Hiyo. Na shirika la afya duniani WHO limetoa dawa za magonjwa ya kitropiki yaliyosahaulika maarufu NTDS na vilevile dawa za uchunguzi wa Mpox kwa wizara ya afya. WHO ilitoa jumla ya vidonge 15,215,000 kusaidia mapambano ya nchi dhidi ya magonjwa hayo. Mchango huo ambao pia utatumika kwa usimamizi mkubwa wa dawa baadaye mwezi huu unalenga zaidi ya watu milioni 15 katika kaunti 15 kote nchini. Vilevile, tangu mlipuko wa ugonjwa wa Mpox kutangazwa nchini Julai mwaka huu, wizara imefichua kuwa visa 13 vimethibitishwa katika kaunti 10 ambapo mtu mmoja ameripotiwa kufariki dunia huku wengine wanne wakiwa bado hospitalini.
I would like to extend my sincere appreciation to the World Health Organization for their generous provision of essential medicines for NTDs. These medicines will be put to immediate use in the upcoming cycle of mass drug administration to address three endemic neglected tropical diseases. Number one, lymphatic filariasis, soil-transmitted helminths, and schistosomiasis, which we have said we are looking to eliminating in 2027-2028.
We also appreciate the donation of the commodities to be able to bolster our system as part of the preparedness and response towards Mpox. As of today, we have reported 13 cases of the Mpox disease. 8 of those have fully recovered and have gone home. 4 are still admitted in hospital, and 1 patient passed on because he had a coexistent medical condition.
In addition to this donation, WHO supported Kenya's Ministry of Health in developing a national Mpox preparedness and response plan targeting 14 high-risk counties. WHO has also supported the training of 137 health workers, 555 airport staff, while providing technical support for screening travelers at 26 points of entry.